Leo amekuja kutambulishwa nyumbani kwa kina Suzi hapa. Huyu mzee anaitwa Mzee Momba, ni baba mzazi kabisa wa Suzi huyu. Suzi akamtambulisha Abi kwa mzee pale na nini, mzee akafurahi sana kumuona mkwe wake hapa. Kwa hiyo mzee akataka kujua historia ya mwana walau kwa ufupi tu. Naitwa Abi, ni mzaliwa wa Tanga. Familia yangu inajishughulisha na kilimo tu, lakini mimi ni mfanyabiashara na hivi karibuni nitaanzisha biashara nyingine tena. Mzee akamsifia sana pale mwana. Suzi akasema, nikikutoa wewe baba, Abi ndiye mwanaume ambaye nampenda zaidi. Mzee akawapa nasaha pale za namna ambavyo wanapaswa kwenda kuishi huko. Mzee hakutaka kabisa vijana wake akabondane, unaambiwa. Mchizi akawa amekubali pale na nini. Mwisho akasema hivi karibuni nataka kumvisha pete ya uchumba Suzi. Ah, ni bata tu hapa mtu wangu. Mzee akawa na pingamizi kabisa bana. Upande wa pili huku Muna mawazo yake ni kumzalia mtoto tu Pasa. Lengo lake mapenzi yake yahamishie kwake. Hadi akawa anawaza kutengeneza mimba feki kabla haijapatikana ile ya kweli. Muna akamwambia Pasa kuwa kama nampenda kweli basi leo kama vipi akalale chumbani kwake, ni mwendo wa mikito tu mtu wangu leo. Kisha akamwambia kuwa leo hajisikii vizuri sana, kwa hiyo anataka aenda kapime. Basi minoti tu ikamdondokea pale Muna. Abi leo amekuja kwa mwanasheria hapa, alikuwa anamwambia kuwa anataka kumvisha pete ya uchumba Suzi. Kwa hiyo kama familia wanapaswa kufanya jambo la surprise pale. Leo Suzi amekuja kumuuliza Kingu kama kweli ana pingamizi kwenye mahusiano yao. Dogo akasema kuwa ingekuwa zamani ni sawa kweli, lakini pia akamwambia kwa kipindi kile kama kaka angekuwa na pesa angeinunua ile nyumba yenu yote na nyinyi wote. Basi stori nyingi sana zikaendelea pale mtu wangu. Muna amekuja kukutana na nesi hapa, akawa amempa vipimo vya uongo bana, ili ampelekee tu Pasa amdanganye kuwa na mimba. Kisha akampa mtonyo wake pale na nini. Kuna watu tunaibiwa sana mtu wangu. Upande wa pili huku Tami amekuja kumshtakia mwanasheria kuwa Pasa anatembea na Muna. Eti mwanasheria naye akawa anashangaa pale kama hajui kitu yani. Mwasha akasema inawezekana kuna jambo linaendelea na yeye halijui, anayejua ni mdogo wake tu. Mwisho akasema kuwa kuna kipindi alikuja akitaka kusitisha lile zoezi la utapeli. Mwasha akamwambia Tami kuwa anapaswa kuwa makini sana kwa sasa hivi, la sivyo mdogo wake ataolewa kwa ndoa kabisa na Pasa. Tami akasema kuwa hili niachie mimi, kisha akawa amesepa hapa. Tami akamwacha mwanasheria anashangilia tu hapa, mambo yao yanaenda kama ambavyo walikuwa wametaka wao. Tami amerudi nyumbani, Pasa akamuuliza kuwa nidhani umeondoka moja kwa moja. Tami akasema singeweza kuondoka kwa sababu anampenda sana Pasa. Mchizi akasema hawezi kumfukuza Muna hapa ndani, itabidi afanye maamuzi mwenyewe tu hapa. Tami akasema inawezekana siku ile moja alifanya makusudi tu ili alale naye. Pasa akawa ameshtuka sana yani. Akawa ameingia dada flati hapo na mbiwa, anasema kuwa ana mimba ya Pasa hapa. Tami akapigwa ya utosu na mbiwa, he, nini hiki? Tami nguvu zikamwisha kabisa mtu wangu. Inawezekana vipi mdogo wake azae na shemeji yake? Wewe ungefanyaje hapa mtu wangu? Huku Kipara kaagizwa kuleta mzigo wa Abi hapa, lakini Kipara akawa anashangaa tu mchizi anaweza vipi kuishi kwenye mjengo kama huu. Kipara kuwa anaamini kabisa kama aliye mbele ya macho yake alikuwa ni Abi mtu wangu. Kipara akasema nitaingia ndani ili nijue umetumia dawa gani hadi maadamu akakuonga hii nyumba. Mchizi akasema kuwa ni baraka tu hizi, sio kila kitu ni ndumba. Kipara akaendelea kusisitiza kaelekezwe ndumba ambazo Abi amezitumia hapa. Da, ni noma sana mtu wangu. Pasa leo amemletea taarifa Mwasha kuwa Muna na mimba yake, lakini mwanasheria akasema kuwa Muna ni mjanja mjanja tu, anaweza kufanya lolote ili apate anachokitaka. Mwisho akamsihi mchizi afanye uchunguzi kwanza kabla hajakubali kuwa ile mimba ni yake. Leo ndio ile siku ya uchumba ambayo Abi na Suzi walikuwa wanachumbiana hapa. Mzee Ngonde kaunyuka mtu wangu na mbiwa. Kipara naye huku haelewi yani, kanyuka vibaya yani. Walikuwa ni sehemu ya watu ambao walikuwa wanaishuhudia hili jambo zima linaloendelea hapa. Watu ni makofi tu ndani mtu wangu. Bas bana, mwanaume ambaye hakuhudhuria kikao cha wanaume akawa amepiga goti hapa. Ni noma sana mtu wangu. Will you marry me? Yes baby. Watu ni makofi tu ndani. Wakati mchizi anamvalisha pete Suzi, akashangaa kumuona kama kuna mtu anakuja anamjua hivi. Kila mtu ukumbini akabaki anashangaa tu hapa. Mnamkumbuka huyu? Huyu ni Hawa mdogo wake Suzi bana. Mwanzoni kabisa mwa picha alionyesha kumpenda sana na kumjali Abi hadi akamlipia kodi kwa mzee Ngonde pale. Mmemkumbuka sasa eh? Ni noma sana mtu wangu. Na huo ndio kao mwisho wa sehemu ya 26 mtu wangu. Tukutane kwenye sehemu ya 27 ya tambala hili linaitwa Switch of Love. Linapatikana kwenye YouTube channel ya Abby Plus. Hii ni sehemu ya 27 ya tambala hili mtu wangu linaitwa Switch of Love. Mimi naitwa Rio. Tunaanza tulipoishia mtu wangu. Watu kumbi mzima alikuwa na staajabu kumwona Hawa hapa. Anashuhudia maskini dada yake anamchumbia mwanaume ambaye yeye alikuwa anampenda sana. Inaumiza sana hii mtu wangu. Bas bana, wakawa wamepanda bajaji moja hadi nyumbani unaambiwa. Wakamkuta Kipara ashafika tayari muda mrefu. Kipara akamwambia Hawa kuwa tangu ameondoka hapa kuna mabadiliko mengi sana yametokea. Yatakushangaza hapa, subiri. Upande wa Pasa huku ametoka kwenye sherehe amefika nyumbani akafikia kwenye kumbato la Muna mtu wangu. Muna akamwagiza juisi ya ukwaji na chocolate hapa, ila anataka kutoka tu. Tami akamwomba wazungumze kidogo. Baby, mimi nataka kula sasa hivi. Si unajua mimi na mwanao tuna njaa. Mchiza akamwambia Tami kuwa anaenda dukani kwa sasa, akirudi ndo atazungumza. Muna ameanza Kuitumia mimba yake kama silaha kumuumiza Tami. Inachoma sana hii mtu wangu. Upande wa pili huku Hawa ikabidi awape hongera ya uchumba tu hapa. Hawa akasema Abby umebadilika sana, tofauti na zamani mwanamke kukusogelea tu ilikuwa ni ngumu sana. Kisha Hawa akasema kuwa taarifa za uchumba alipewa na mzee wao aisee, ndio akaamua kuja kushuhudia tukio zima hapa. Kisha akawa amewaaga anaenda kuchukua begi lake kwa rafiki yake. Sasa huyu dada hapa ni afisa wa jeshi la polisi anaitwa Mage, ni rafiki yake sana Hawa. Akashangaa kumwona rafiki yake amerudi haraka hivi na alikuwa hana raha kabisa. Akamuuliza kama hajafurahia kumwona kipenzi cha roho yake, lakini Hawa akasema kuwa huyo mtu tayari ana mchumba wake aisee, ambaye ni dada yake yani. Basi ni kufarijiana tu na kufutana machozi kukawa kwingi mtu wangu. Upande wa pili kupasa amerudi na mazagazaga akampita tu Tami kama hamuoni yani. Tami akaomba zungumze naye pale kidogo na nini. Tami akasema inawezekana Muna anamdanganya tu na hana hiyo mimba. Pasa akasema basi amtafutie uthibitisho. Kumbe Tami siku zote anatumiaga njiti za uzazi wa mpango bana. Akamwahidi mchizi Jumatatu ataenda kuzitoa na amekubali kuzaa naye sasa. Muda kidogo Tami akampigia simu mtu ambaye hatumjui ili wao waonane. Huku Abby anamhakikishia Suzi kuwa hawezi kumwacha kamwe, hata ikitokea nini lazima tabaki naye tu hapo. Lakini Suzi hofu yake ilikuwa ni Hawa kwa sababu alikuwa anampenda sana hapo awali mchizi. Upande wa Tami huku amekuja kuonana vijana ambao aliwasiliana nao kwenye simu muda ule, akawapa kazi ya kuitoa mimba ya Muna lakini yeye asiumie yani. Wakaonyeshwa picha pale, washikaji wakawa wamepokea dili hapa. Akawasisitiza kabisa kuwa mtu yeyote asijue kama yeye ndo amehusika. Sasa Hawa alipofika hapa getini, Kipara akamwambia Abby alikuwa usigero wao humu ndani. Hawa alishtuka sana ise, akawa anashangaa. Kwa hiyo alikuwa akipika na Suzi naye anakula eh? Alipomuulizia Suzi hapa akaambiwa kuwa Suzi ametoka amemsindikiza Abby. Kisha Kipara akamwambia kuwa hata Abby alipokuwa anaishi ameshahama baada ya kununuliwa nyumba na Suzi. Upande wa Muna huku anamwaga mke mwenza kuwa anaenda kuonana na mume wake ofisini. Tami naye akaitikia vizuri tu kwa sababu anajua kinachoenda kumtokea njiani. Muna akawa ameshangaa, inawezekana vipi leo kaniaga vizuri hivi? Lakini akawa amepotezea tu. Muna alipotoka tu simu ikapigwa hapa, maelekezo yakatolewa kwa wale vijana ise. Sasa Muna akiwa njiani akawa ametekwa bana, watu wakawa wamesepa naye hapa. Na hiyo ndio kawa mwisho wa sehemu ya 27 ya tambala hili mtu wangu inaitwa Switch of Love. Full video ipo kwenye YouTube channel ya Abby Plus. Hii ni sehemu ya 28 ya Switch of Love. Mimi naitwa Rio. Pasa aliporudi nyumbani alimuita sana Muna lakini hakuwa anaitikia ise. Tami akaona kama Pasa anapiga makelele tu hapa. Basi bana, Pasa ikabidi aulizie kama Muna kweli yupo ndani maana hajamuona tangu jana. Tami akasema aliondoka tangu jana, sijui kama umempangishia nyumba au vipi. Pasa akasema kuwa yeye hajamuona ofisini kwake kabisa. Kama mliweza kulana kisirisiri, mimi nitajuaje sasa? Ikabidi ampigie simu pale lakini ilikuwa haipatikani ise. Tami akakataa kabisa kushirikishwa kwenye mambo ya Muna. Pasa alipiga sana simu pale lakini simu ilikuwa haipokelewi kabisa. Hawa leo amekuja anapoishi Abby, akakutana kwa mara nyingine na Kingu hapa. Walifurahi kinoma yani, ni makumbato tu hapa akatembea mtu wangu. Upande pili huku kuna mwili wa mtu umepatikana vichakani aisee. Kabla ya kifo chake alipigwa sana hadi akapoteza maisha, na mtu mwenyewe bana alikuwa ni Muna aisee. Sasa wakawa wamekuta kila kitu cha Muna kipo kwenye pochi yake, lakini wakawa wameondoka na simu yake tu. Wakahisi waliofanya hivi walikuwa wametumwa aisee. Pasa akamletea taarifa za kupotea Muna hapa mwanasheria, maana alikuwa haonekani tangu jana alipoondoka nyumbani. Mwanasheria akamsihi tu itabidi atulie, na kama kuna sehemu ameenda basi atarejea tu. Hawa wamekutana na Ngonde leo hapa. Ngonde akamsema sana Abby kuwa analelewa na mshangazi hivi, ndio maana ana nyumba sasa hivi na anaishi maisha mazuri tu kwa aliko. Hawa kujisikia vizuri pale aisee, ikabidi ampe maokoto kidogo pale Ngonde na kisha kawa amesepa. Ngonde akamsifia sana pale yani. Abby angekuoa wewe ningefurahi sana mimi. Hawa akawa amesepa mtu wangu. Hawa wamefika nyumbani akampa taarifa Suzi kuwa ametoka kwa Abby lakini hajamkuta pale. Ulikuwa na shida naye? Hawa akasema ina maana hujui kabla sijaondoka ukaribu wangu na Abby ulikuwaje? He, hii si vita ya familia sasa hii. Upande wa Fande huku anapata simulizi ya kilichotokea, unaambiwa kuna muuza duka aliona kila kitu ambacho kiliendelea pale. Tami leo anamwomba msamaha Pasa kwa kutumia dawa za uzazi wa mpango na akamwambia tayari ameshatoa njiti na wanaweza kuzaa sasa. Wakati wanaongea hapa mlango ukawa umegongwa bana. Walikuwa ni akina nani hao? Ni maaskari wakafika kutoa taarifa na kupata maelezo kutoka hapa nyumbani. Sasa Tami na Pasa ndio wakapewa taarifa kuwa Muna ameshafariki tayari. Inaumiza kishenzi hii. Na huo ndio ukawa mwisho wa sehemu ya 28 ya Switch of Love. Mimi naitwa Rio. Hii ni sehemu ya 29 ya tamthilia bora kabisa Switch of Love, inapatikana kwenye YouTube channel ya Abby Plus. Mimi naitwa Rio. Basi bana, Pasa akaja kuripoti polisi hapa juu ya upotevu wa Muna. Akaulizwa kama kuna mtu ambaye aliwahi kuwa na ugomvi naye pale na nini, ndio akamkumbuka mke wake bana, lakini hakutaka kabisa kumtaja pale. Sasa kumbe wale watu walioagizwa na Tami baada ya kutoa mimba kama ambavyo waliagizwa, wakawa wamemuua Muna bana. Kisha akampigia simu Tami na kumwambia kuwa anapaswa kae kimya kabisa. Mungu wangu, haikuwa nia yangu mimi.
Nia gani? Pasa akamwambia kama anahusika na kifo cha Muna basi bora aseme mapema tu. Upelelezi ukawa unaendelea bana. Leo simu ya Muna wameitolea password hapa. Walipotazama zile message wakajua kuwa kulikuwa na mazoea ambayo sio ya kawaida kabisa kati ya Muna na shemeji yake. Kisha Fanda akaagiza aitwe Tami hapa. Pasa akaja moja kwa moja kumwona mwanasheria huku, akamwambia kuwa Muna tayari ameshafariki. Hii ikamshtua sana Mwasha. Mwanasheria akasema kuwa kama akiulizwa mahusiano yake na Muna basi itabidi awaambie ukweli yani. Pasa akawa na wasiwasi sana juu ya hili, lakini Mwasha akasema anahisi pengine Tami ndio amehusika kwenye hili. Abi leo amemwaga Suzi kuwa anaenda mkoani kuwasalimia ndugu zake, na akamwomba Suzi kama vipi Kingu akaishi naye nyumbani kwake kwa kipindi hiki ambacho yeye atakuwepo hapa nyumbani. Sasa leo Hawa ikabidi amuulizie Suzi kama kweli amemuonga Abi ile nyumba na kisha akampa pesa za biashara, lakini Suzi akasema ile pesa na nyumba alipewa na baba yake Kingu, na hapo ndo Hawa akawa ameelewa bana. Tami kaletwa kwenye chumba cha mahojiano hapa. Askari kaleta simu ya Muna pale pamoja na karatasi. Akawa ameshangaa kwanza, mbona mume wako alikuwa anawasiliana sana Muna kuliko wewe? Tami akaona bora adanganye tu hapa, maana akisema ukweli tu tayari ameshakwisha ise. Akasema Pasa na Muna walikuwa wanaishi kama mtu na shemeji yake, lakini kuna wakati walikuwa wanatumia simu moja. Upelelezi ukawa umeisha pale kwa awamu ya kwanza. Sasa Pasa ikabidi ampe taarifa Abi kuhusu kufariki kwa shemeji yake Muna. Abi akampa pole tu pale. Mwisho Abi akasema anaenda kijijini na Kingu atakuwa anaishi kwa Suzi. Pasa akawa amekubali pale. Askari leo ameletewa taarifa za watu ambao walikuwa wanawasiliana na Muna, ikabidi waanze kuwasiliana na mwanasheria kwanza. Askari akataja jina la mwanasheria pale, anaitwa Daniel Mwasha. Afanda akashtuka sana ise, ni kama kuna kitu anakijua hivi. Basi bana, askari akaja hadi kwa mwanasheria huku, wakawa wamefahamiana bana. Sasa itakuwaje hii kesi itafanyika kweli hapa? Na huo ndio ukawa mwisho wa sehemu ya 29 ya tambala hili bora kabisa mtu wangu inaitwa Switch of Love. Full video ipo kwenye account ya Abby Plus. Mimi naitwa Rio. Hii ni sehemu ya 30 ya Switch of Love. Mimi naitwa Rio. Upande pili ukutami, mawazo ni mengi sana hisi. Anawaza siku ya kwanza ambayo alimkaribisha mdogo wake hapa nyumbani, alivyokuwa anamshirikisha mdogo wake kuhusu mali za Pasa na ushauri aliompa wa kumuua Pasa. Machozi akawa anamtoka tu hapa. Akawa anaomba msamaha tu kwa kilichotokea pale na nini. Akawa amekuja Pasa hapa, akamuuliza kama kweli hahusiki na kifo cha Muna. Akasema hahusiki kabisa kwa sababu yule ni ndugu yake. Pasa akasema kuwa kama kuna kitu anakijua bora amwambie mapema tu ili ajue anamsaidia vipi hapa. Msimamo wa Tami ukabaki ni ule ule kuwa hahusiki kabisa na lolote. Sasa Mage amekuja kumuulizia Mwasha hapa kuhusu ukaribu wake na Muna. Mwasha akasema kuwa yeye ni mwanasheria wa familia yao tu. Ikabidi Mwasha sasa ampe ukweli wote hadi ambavyo Muna alipata ujauzito. Mage akasema tumemfanyia uchunguzi Muna, hakuwa na ujauzito. Mwasha akawa amechoka kabisa hapa. Sasa Suzi leo amekuja na Kingu rasmi hapa nyumbani, lakini Kipara kupenda kabisa hii tabia. Hawa akaambiwa kuwa Abi ameenda mkoani, hivyo atakuwa anaishi na Kingu hapa. Hawa akawa amekubali pale, lakini alikuwa na safari zake za kwenda. Sasa Hawa amekuja kumtembelea Margaret huku. Maga akasema amekutana na Mwasha leo, mwanaume ambaye alikuwa anampenda sana wakati akiwa chuo. Hawa akamtahadharisha na paswa awe makini sana, yasije akamkuta kama ambayo yamemkuta yeye. Mwasha akawa amempa taarifa Pasa kuwa askari mpelelezi aliyekuja kumfuatilia hapa alikuwa ni mtu ambaye anafahamiana naye vizuri sana, na Mwasha akasema askari anajua ukweli wote kwa sasa, na kama akiulizwa tena basi haina budi kusema ukweli. Mwasha akasema kingine, Muna hakuwa na ujauzito kama ambavyo tulidhani, alikuwa anadanganya tu. Mchizi akachoka kabisa hisi. Sasa upande wa Abi huku amefika kijijini akapokelewa na mdogo wake hapa Fina. Basi ni mikumbato tu mtu wangu na mbiwa. Huku maaskari wamepata picha za watuhumiwa ise. Ikabidi wamtafute shahidi ili aje athibitishe hapa. Lakini kabla shahidi kuja akawa amekuja Daniel Mwasha hapa. Mwasha akasema amekuja kuchukua namba za simu tu, na akimaliza kazi basi waongozane nyumbani kwake ili akapajue pia mapenzi hisia mtu wangu. Upande wa Suzi huku yuko biza na deka kwa Abi tunaambiwa. Anaongea kwa mideko kinoma yani. Haoni hata kama mdogo wake ameshafika hapo naambiwa. Hawa akamuulizia kwa nini hakutaka kumwambia kama yupo kwenye mahusiano na Abi yani. Suzi akasema alisubiri mahusiano afike mbali. Hawa akasema dhumuni la kuja da ni kumwambia Abi nampenda, lakini umenipokonya. Maneno yote yale Kingu alikuwa anayasikia tu naambiwa. Na huo ndio ukawa mwisho wa sehemu ya 30 ya tamthilia bora kabisa ya Switch of Love. Vipi hatima ya penzi ya ndugu hawa wawili? Mimi naitwa Rio. Hii ni sehemu ya 31 tamthilia bora kabisa ya Switch of Love. Mimi naitwa Rio. Basi bana, Mwasha ameletwa nyumbani kwa Margaret hapa. Maga akasema kuhusu kesi tayari wamemtambua mmoja wa watekaji. Upande wa Hawa huku mawazo ni mengi sana huku chumbani. Akawa amekuja Suzi hapa na kumwomba kama vipi amalize tofauti zao. Lakini Hawa anaumia dada yake kuwa na mwanaume ambaye yeye anampenda sana, lakini bahati mbaya hakuwahi kumwambia yoyote yani. Suzi akasema sababu ya kuficha hizo hisia ni dada yake, kwa sababu alikuwa anamchukia sana Abi. Aliongea maneno mengi sana ya uchungu pale unaambiwa. Mwisho akawa amesepa hapa. Inaumiza kishenzi aisee.
Upande pili huku Abby anamwonyesha mjomba video yake ya uchumba. Wanimsifu sana Abby, anajua kuchagua ise. Mwisho Abby akamwomba mjomba kama vipi aende na Fina mjini. Mjomba akawa amekubali pale na nini, Fina alifurahi kinoma man. Sasa wakati wanakula hapa, ikabidi mwanasheria ampe ukweli wote kuhusu Tami na Pasa. Akasema kuwa Pasa na Tami waliishi pamoja baada ya mke wa awali wa Pasa kufa kwa sumu na mtoto wa Pasa baadaye akawa amepotea, unaambiwa. Askari alishangaa kinoma man. Upande pili huku Pasa hapa nyumbani amepata ugeni wa maofisa wa polisi. Wakasema tayari watekaji wameshapatikana. Tami akashtuka kinoma yani, hadi ule mshtuko ukamshtua Pasa hapa. Pasa akasema kuwa Muna alikuwa na ujauzito wake. Askari akamuuliza Tami kama alikuwa anajua hili. Tami akasema alijua kwa sababu ilikuwa ni bahati mbaya tu. Maga akasema kulikuwa na amani baada ya kujulikana hilo. Pasa akasema hapana. Maga akasema Muna hakuwa mjamzito. Tami akashtuka kinoma. Upande pili huku Suzi, mawazo ni mengi sana kuhusu kile ambacho aliambiwa na Hawa. Kinamtesa sana kwa sababu Hawa ni ndugu yake kabisa. Sasa atafanyaje hapa? Akampigia simu Abby analia vibaya yani. Akamwambia imefika hatua Hawa anamchukia kwa sasa. Mchizi akawa haelewi yani. Suzi akasema mchizi akirudi mjini watazungumza vizuri. Tami muda wote huko na wasiwasi kinoma yani. Anamlaumu sana Pasa kwa kuambia maskari ukweli. Tami akasema umeharibu kila kitu yani. Akahisi pengine askari anaweza kudhani amemuua kwa sababu ya wivu tu. Akawa anawaza wale jamaa wakikamatwa alafu wakamtaji itakuwaje hapa. Leo askari kaleta sauti ya Muna na dada yake wakati wanabishana kuhusu kulala na Pasa. Muna alisema Tami ndio alimuua mama yake Tony na alirekodi Muna mwenyewe unaambiwa. Afande akaagiza Tami akamatwe pale, na huo ndio ukawa mwisho wa sehemu ya 31 ya Switch of Love. Mimi naitwa Rio. Full video inapatikana kwenye YouTube channel ya Abby Plus. Karibu kwenye sehemu ya 32 ya Switch of Love. Mimi naitwa Rio. Tami leo amekamatwa na maafisa wa polisi bana. Pasa kafurahi kinoma yani. Pasa alipofika kituoni akaambiwa kuwa Tami ndio amehusika na kifo cha mke wake na upoteaji wa Tony. Muda kidogo askari akaja hapa akasema kuwa wamejua maficho ya wahalifu yalipo. Ikabidi maaskari waende kuwakamata. Maaskari wakaja kuwakamata wahuni hapo na mbiwa. Tony leo kaja kusalimiwa na baba yake hapa. Alikuwa ameongozana na huyu mchizi hapa anaitwa Believe, ni mdogo wake Pasa. Sasa wakati wanasalimiana na Hawa hapa, mchizi akaung'ang'ania kinoma mkono wa Hawa. Baada ya salamu pale wakawa wamesepa mtu wangu. Majonzi ni mengi sana kwa Suzi huku. Kila mara anakumbuka kauli za mdogo wake tu. Hiki kitu kinamuumiza kinoma yani, machozi yanamdondoka tu na mbio. Akakumbuka siku Abby alipodondoka pale na nini, kila mtu alijua ameua kwa sababu anamchukia kinoma mchizi. Lakini pia siku ile ameleta ndizi akamfokea na kumtupia zile ndizi pale getini. Machozi yanazidi kudondoka tu aisee. Anajihisi mwenye hatia sana kwa sababu ameharibu penzi la Hawa na Abby. Baba Tony, Tony na mdogo wake hapa wakaja kudhuru kwenye kaburi la mama yake Tony. Mshua leo kamleta Tony nyumbani kwao kwa mara ya kwanza aisee. Akaletewa picha za mama yake pale na nini, akaanza kuonyeshwa kuwa huyu alikuwa ni mama yake. Upande pili huku Mwasha anakula bata tu na mpenzi wake hapa. Kitambi kinazidi kutoka mtu wangu. Sasa Pasa leo amekuja hapa kituoni, akataka kuongea na Tami hapa. Tami akasema kuwa yeye hahusiki na mauaji ya mama Tony kabisa. Vipi kuhusu Muna? Tami akasema ilikuwa ni wivu tu. Mchizi akasema afadhali umemuua, maana nilitaka kumuua kitambo tu. Tami macho akamtoka tu pale. Unashangaa nini sasa? Hata wewe nilitaka kukuua. He, Pasa ndo akamwambia Tami kuwa tangu zamani alijua yeye ndo amemuua mke wake, na pia kama haitoshi akampoteza na Tony, na hata ile dawa ambayo walikuwa wanamwekea alikuwa anajua pia. Pasa akasema hata kulala na Muna haikuwa bahati mbaya, alipanga kuwavuruga ili alipe kisasi. Tami akasema inawezekana ni ndoto tu anaota hapo, lakini Pasa akasema tayari ameshampata Tony. Akaambiwa aliyetaka kumvua nguo siku ile alikuwa ni Tony mwenyewe aisee. He, na huo ndio ukawa mwisho wa sehemu ya 32 ya tamthilia bora kabisa ya Switch of Love. Vipi hatima ya Tami? Ataishia wapi? Vipi kuhusu penzi la mwanasheria na askari? Itakuwaje mtu wangu? Hatima ya Abby itakuwaje kwenye penzi na Suzi? Lakini pia kuhusu Suzi na ndugu yake Hawa, nini kitatokea hapo? Mimi naitwa Rio.